Katibu Tawala Mkoa wa Morogoro Dr. Musa Ali Musa amewataka wananchi wa kata ya Kinole halmashauri ya Morogoro pamoja na kata jirani kutunza mazingira ya milima ya Uluguru kwa kupanda miti ya karafuu ambayo pia itawapa faida kiuchumi. Dr. Musa ametoa rai hiyo wakati wa kilele cha wiki ya maji duniani ambayo kimkoa imefanyika katika kata hiyo chini ya uratibu wa bodi ya maji bonde la Wami Ruvu, ambapo kupitia maadhimisho hayo bodi hiyo imetoa miche 3,000 ya miti ya karafuu ili iweze kupandwa kando kando ya mto Mbezi kwa ajili ya kutunza mazingira ya mto huo.
Tunachokitamani sisi kukiona ni lazima hii miti, hii milima tuipande miti ya viungo, tukaipande mikarafuu, tukaipande midalasini, tukaipande miti mbalimbali ambayo inaota. Kila sehemu ambapo mkarafuu unakuja tukapande mkarafuu. Kila pale ambapo mdalasini unakuja tukapande mdalasini. Kila panapokuja hiliki tukapande hiliki. Kila mti lazima hii milima iwe inapandwa miti. Tukifanya hivyo, mimi niwaambie, basi hii milima ambayo Mwenyezi Mungu katupa sasa ndio itapoweza kutufaidisha. Vinginevyo hii milima itakuwa adha kwetu. Nchi wetu muipande hii, kama alivyosema Dr. Rosaria, tumeamua kuwapa bure, kila mmoja achukue bure ili akaipande. Tunajua mkiipanda matokeo yake lazima nyie mtapata kipato, maisha yenu yatakuwa mazuri. Kwa hivyo jamani, wito wangu, bonde umetuletea miti, na wengine mimi nitahakikisha wanatuletea hiyo miti, na wengine wataleta, alimradi hii miti tuipande, tuitunze ili maji yawepo, lakini na sisi wenyewe tunufaike katika maisha yetu ya ujumla.
Kwa upande wake, katibu tawala msaidizi mkoa wa Morogoro anayeshughulikia masuala ya kilimo Dr. Rosaria Rwegasira ametumia fursa hiyo kuwasihi wakazi hao kutunza vyanzo vya maji kwa kuwa yakikosekana hakuna mbadala wake, huku mkurugenzi wa bodi ya maji bonde la Wami Ruvu Bwana Elbariki Masi akielezea changamoto zinazowakabili pamoja na mikakati yao.
Kwenye hii maadhimisho ya wiki ya maji duniani kwa lengo la kuhifadhi vyanzo vya maji. Na kama mnavyofahamu, maji ni kitu muhimu sana. Maji hakina mbadala. Bora ya umeme utawasha koroboi au utawasha kijiti au masago, lakini kama maji hakuna, hakuna mbadala wa maji. Kwa hiyo ni lazima tutunze maji, vyanzo vya maji, kwa sababu maji ni uhai, maji ndio kila kitu. Bila maji hakuna uhai, bila maji hakuna mazao, hakuna wanyama, hakuna binadamu. Kwa hiyo tuunge mkono hizi juhudi za kuhifadhi vyanzo vya maji. Katika mkoa wa Morogoro tunahamasisha, tuna mkakati wetu wa mazao matano ambao tunahamasisha kwa wingi wakulima waweze kulima kwa ajili ya kuwaongezea kipato, lakini pia kwa ajili ya kuhifadhi mazingira. Na katika mkakati huo tuna mazao yetu matano ambao zao la kwanza ni viungo. Viungo hasa karafuu, kwa sababu karafuu ni rafiki kwa maji. Lakini pia zao la pili tuna parachichi. Zao la tatu tuna michikichi. Lakini pia zao la nne tuna kakao. Na zao la tano tuna kokoa.
Na mipango bora ya ardhi. Kwa hiyo wafugaji wamekuwa wakivamia na kufanya shughuli mbalimbali ambazo zimekuwa zikileta changamoto na ugomvi wa maeneo hayo na pia maeneo oevu kupotea na vyanzo vya maji vingine kukauka kutokana na shughuli za uchungaji holela. Uchenjuaji wa madini. Ndugu mgeni rasmi, eneo hili la vyanzo vya maji kumekuwa na changamoto pia ya uchenjuaji wa madini hasa katikati ya mito ambayo imekuwa ikisababisha athari mbalimbali ya mitiririko ya maji pamoja na ongezeko la udongo mwingi kwenye mito. Na uchepushaji wa mito, hii nalo limekuwa ni changamoto katika usimamizi wa vyanzo vya maji. Utaratibu wa uchepushaji wa maji kwa ajili ya shughuli mbalimbali ambao unakuwa haufuati vibali na wakati mwingine unaathiri mito na maji mengi yanapotea kwa sababu uchepushaji huu unakuwa sio wa kitaalamu, hivyo unasababisha maji mengi kupotea na watu kukosa Maji. Ukataji wa miti ovyo, hii nayo imekuwa ikifanyika kwenye miteremko mikubwa ya milima ambayo imesababisha eneo kubwa kuwa kutokuwa na uoto na kusababisha wakati wa mvua maji kuteremka yakiwa yamejaa tope, hivyo kusababisha madhara mbalimbali kwenye vyanzo vya maji. Ili kukabiliana na changamoto ambazo zinajitokeza katika utunzaji na uhifadhi wa vyanzo vya maji, Bodi ya Maji kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ina mikakati ifuatayo: Kuwezesha shughuli mbadala katika kupunguza kasi ya ukataji wa miti kwenye vyanzo vya maji kwa kujenga majiko banifu na kutoa miche ya matunda kama vile maparachichi na maeneo mengine tunatoa mikarafuu. Bodi ya Maji kuendelea kuainisha maeneo ya kipaumbele ili kuyatangaza kuwa maeneo tengefu na ya vyanzo vya maji. Upandaji wa miti rafiki kwenye vyanzo vya maji ikiwemo miti ya mikarafuu na miti ya miparachichi pamoja na migomba. Ndugu mgeni rasmi, mkakati wa upandaji wa miti rafiki kwenye vyanzo vya maji ni miongoni mwa agizo lililotolewa na Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango, ambaye aliagiza kila mkoa kupanda miti milioni 2. Aidha, bodi itaendelea na upandaji wa miti katika kipindi cha wiki ya maji ili kuendelea na ili kufikia lengo. Ndugu mgeni rasmi, bodi kwa kushirikiana
Akizungumza katika hafla hiyo, Chifu Kingalu ameunga mkono juhudi hizo za upandaji wa miti ya mikarafuu ambayo itawanufaisha wakazi wa Kinole kiuchumi, huku balozi wa kutunza vyanzo vya maji pamoja na mazingira Selemani Msindi almaarufu kama Afande Sele naye akitoa neno.
Mti pesa sio mkangazi. Na hili wazo nikwambieni, mimi na rasi na mkurugenzi hapa na wengine hawapo, idara ya mkurugenzi idara ya maji bonde hapo, nilikaa nao, wao ilikuwa wazo ni kupanda mikangazi kama ile kule Murung'anya ile. Mimi nikasema mkulima Mluguru wa kule ukimpandia mikangazi kwenye eneo lake, kwa sababu analima mpaka pembezoni mwa mto hapo, ukimpandia mikangazi, kizazi hichi ukikipandia mikangazi, kizazi kinachokuja kinaondoa. Hii misitu ambayo tunaiona leo na inaharibiwa ni kizazi mimi na wewe ndio tunaiharibu. Lakini kizazi babu yangu mimi aliyezaa baba yangu mimi na wewe ndio wenye hii hifadhi leo tunaiona hapa, hali ya hewa inapatikana hii kama tunavyoiona hapa, lakini leo tunaharibu. Kwa hiyo ukimpandia mkangazi huyu leo, lakini ujue kabisa mtoto wangu au mjukuu wangu atakuja taharibu.
Wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kujitoa kwenye swala zima la kutunza mazingira na vyanzo vya maji ambavyo ndio msingi wa maisha ya viumbe vyote. Na kama itoshi, kwenye milima yetu ya Uluguru tumepewa upendeleo wa kipekee kwa sababu hii milima yetu ndio kama mitungi ya maji inayolisha majiji makubwa. Kwa sababu hiyo tuna kila sababu ya kushukuru Bonde la Wami Ruvu pia kwa kujitolea miche kwa ajili ya kulinda uhifadhi wa maji. Kama itoshi, miche pesa kwa maana ya mikarafuu ambayo ndani yake unapata pesa pia.
Rajab Mokiwa, Moka Media.